Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Basi mchana wa leo ningependa kushiriki kwa kifupi juu ya somo hili ama neno la Mungu. Asubuhi tulisoma vitabu kadhaa ranging from the book of Psalms 6 na pia tukasoma Leviticus chapter 18. Bwana Yesu apewe sifa. Na pia tukasoma na Philippians ama Acts. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. So kichwa cha somo letu la mchana ni conflict resolution in church. Bwana Yesu apewe sifa. Sema conflict resolution in church. Conflict ni nini kwa Kiswahili? Malumbano, sio? Matetezi ama ni nini? Mabishano. Biblia imetumia neno lingine kwamba mashindano. Praise be to God. Amen. Hizo ndio baadhi za description ama meaning inayoonekana kwamba what is conflict? Conflict is a sharp disagreement. It's a sharp disagreement between two parties or people with different opinions, with different interests. Watu ama mashindano makali yanayoibuka baina either ya watu wawili ama makundi mawili ama hata ndani yako wewe mwenyewe, inayosababishwa na utofauti aidha ya kimawazo ama ya nia. Watu wanakuwa na nia tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Na pia tunataka tuangalie ndani ya Biblia, je, kumekuwa na malumbano? Je, kumekuwa na mashindano? Je, kama kumekuwa na mashindano, then mashindano haya yaliweza kusuluhishwa namna gani? Bwana Yesu apewe sifa. Na je, mashindano haya, conflict, ni kitu ambao inaisha? Na kama inaisha, then inaishanga kweli? Lakini wataalamu wengi wanasema kwamba jambo hili ambalo inaitwa conflict mara nyingi haiishi, lakini ni watu wenyewe wataweza either kusuluhisha ama kufanya kitu kinaitwa managing, ama kuresolve. Una resolve, na ukisha resolve hii conflict ingine inaweza tokea wakati mwingine, lakini ukijua mbinu za kuresolve na kumanage, then utaweza kuwa in a better position. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Ninaposimama hapa, wengi wetu tunafikiria ama tunaona kwamba tunapoingia kanisani, tunapookoka, then kwa Yesu kuna raha. Si ni kweli? Kwa Yesu kuna raha, eh? Ukiokoka kwa Yesu mambo ni nywele na ni tambarare. Wangapi wanasema ukiokoka mambo ni nywele? Inua mkono juu. Mambo ni nywele ukiokoka? Hapana. Kwa hivyo Bwana Yesu apewe sifa. Nimeona mwingine akifanya hivi, sijui ni nyoka ama ni mlima na mabonde. Sasa akifanya hivi, hiyo ni conflict tayari, si ndio? Inapanda, inashuka. Inapanda, inafanya nini? Inashuka. Pressure inapanda, pressure inafanya nini? Inashuka. Bwana Yesu apewe sifa. That is the reality kwamba leo hii hakuna mahali unaweza sema leo acha nikakimbie hapa ndio hakuna conflict, nikafanye nini? Nikakaa. Hapa hakuna nini? Conflict. Hakuna malumbano hapa. Hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Walimu mpo? Kwa staff room kuna conflict? Kwanza Obadia anasema mbaya sana. Kama mbaya sana. Sasa ninarudi kwa ile definition ya disagreement, I mean ya conflict kwamba it is a sharp disagreement. Sasa Obadia alisema mbaya sana, sasa it's a sharp one. Bwana Yesu apewe sifa. Mwalimu mpo? Kati ya mwalimu na mwanafunzi kuna disagreement?
Yes.
Kuna kwanga na conflict?
Yes.
Wanandoa mpo? Wanandoa mpo? Ndani ya ndoa hakuna conflict, ndio? Iko kweli? Hakuna. Wanandoa kunanga conflict. Iko. Na mna metameta hivyo. Na mnasema iko. Ama mnajua mahali mnafungiana. Bwana Yesu apewe sifa. Askari mpo? Askari wako? Kuna kwanga na conflict katikati ya askari? Katikati ya askari na raia?
Yeah.
Kuna conflict. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndani ya soko? Nasikia ndani ya soko ndio hakuna conflict. Iko pale pia. Kwani tukimbie wapi sasa? Kwa biashara? Kazini?
Kila mahali. Praise be to God. Lakini mimi nasikia kanisani ndio hakuna malumbano kabisa. Kanisani hakuna, si ndio?
Yako
Hata kanisani iko na msikitini.
Teras, hata huko huko.
Kila mahali nasikia msikitini hakuna malumbano, hakuna conflict. Eh? Haya. Na watoto wa Sunday school nasikia ni watoto tu ndio hawana conflict. Wanachunana. Sasa tutakimbilia wapi? Acha tukuje kwa kwaya. Kwaya kuna kwanga na conflict kweli?
Ziko.
Hapana, kwa kwaya hakuna. Hakuna, si ndio? Ai, na haikuangi, si ndio? Haikuangi na haijaikuwa. Na mnasema
Pasta, zinakuanga.
inakuanga. Bwana Yesu apewe sifa.
Ongea ukweli.
Na kina mama kwa chama? Kwa chama. Akitoroka na pesa ni conflict tayari. Bwana Yesu apewe sifa. Aya, na wewe mwenyewe unakuwa na conflict ndani yako. Kwa mfano, uko na shilingi yako 500 na sasa hujui utanunua nini, utaacha nini. Unaanza kuwa na conflict. Tamaa inasema nataka kanyama, lakini mawazo yako inakwambia wewe ukinunua nyama sasa kesho itakuwa ni vipi? Sasa hisia zako na akili yako inaanza kufanya nini? Kupigana. Sasa hapo kuna mmoja atashinda mwingine. Ukinunua nyama na usherekee leo, sasa tamaa yako imeshinda nini? Akili. Na akili kesho sasa itakuhukumu. Itakwambia unaona nilikwambia. The super ego and the ego inafanya nini? Inabishana ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. That is exactly. Now we ask ourselves that conflict is everywhere. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Conflict is everywhere. Mtu anisomee katika kitabu cha Wafilipi. Wafilipi, ama kabla usome Wafilipi 4:2 na 3, mtu anisomee Leviticus. Leviticus chapter 18 verses 19. 18 verses 19. Ama 19 verses 18. Yes. 19:18.
Wafilipi?
Leviticus 19:18.
Usifanye kisasi wala kuwa na kinyongo juu ya wana wa watu. Nitaanza. Usifanye kisasi wala kuwa na kinyongo juu ya wana wa watu wako, bali mpende jirani yako kama nafsi yako. Mimi ndimi Bwana.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. So tayari pale kuna sheria ambayo imetolewa ya kwamba usifanye nini? Usifanye kisasi. Sasa kisasi ni ile wakati wajua mojawapo ya vile vitu ambayo inadhihirika katika conflict ni kisasi, si ndio? Huyu amebeba kisasi juu ya mwingine na mwingine amebeba kisasi juu ya mwingine. Sasa watu wakibebeana visasi ndio inazaa nini? Inazaa conflict. Then ndio katika Leviticus ama Walawi, mambo ya Walawi tunaelezwa vizuri kwamba usifanye kisasi wala kuwa na kinyongo juu ya wana wa watu wako, bali mpende jirani yako kama nafsi yako. Nani anasema hivyo? Ni Mungu anasema. Bwana Yesu apewe sifa. So we can see kwamba there is a law describing that. The things that are leading conflicts in the Bible. Na mtu anisomee Wafilipi, I mean Philippians 4, Philippians 4, 2 and 3.
Wafilipi 4:2-4 inasema,
4. 2 na 3 tu.
namsihi Euodia, namsihi na Sintike wawe na nia moja katika Bwana. Naam, nataka na wewe pia, mjoli wa kweli, uwasaidie wanawake hao, kwa maana waliishindania Injili pamoja nami, na Klementi naye, na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami, ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima.
Asante. So we can also see in the Bible kwamba kulikuwa na watu wanawake wawili walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanashindania. Huyu Naambia kwamba namsihi Euodia, namsihi na Sintike wawe na nia moja katika Bwana. Na nataka na wewe pia mjoli wa kweli uwasaidie wanawake hao, kwa maana walishindania, walikuwa na mashindano. Mashindano yale yalikuwa ni conflict. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Walishindania injili pamoja nami na Klementi naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima. Bwana Yesu apewe sifa. So what do we see? What do we say? Tunasema kwamba malumbano ama conflict iko kila mahali, iko ndani ya Biblia na kuna watu ambao tumeshuhudia, iko ndani ya kanisa, iko ndani ya familia, iko ndani ya biashara, iko ndani yako wewe mwenyewe. Mradi mtu ni binadamu na ako hai, bado atahisi na atakuwa na hiyo conflict. Lakini kuna msemaji mmoja alisema hivi, anasema to dwell with the saints we love, oh, that will be glory. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba kuishi na watu wataua ambao tunawapenda ni utukufu kwa nani? Kwa Mungu. Praise be to God. I getting this statement clearly? Kwamba kuishi na watu ambao unawapenda ni utukufu kwa Mungu. Lakini statement yake ya pili ikasema hivi, lakini kuishi na wale watu ambao tunawajua, hiyo ni story nyingine tofauti. Praise be to God. Kuishi na wale watu unawapenda ni utukufu kwa nani? Kwa Mungu. Lakini kuishi na wale watu ambao unajua tabia zao na mienendo zao, hiyo ni story nyingine tofauti. Maana inazaa nini? Conflict. Huyu ameona huyu akifanya hivi, na huyu akaona huyu akifanya hivi, na huyu akaona huyu anajua, huyu anajua. Bwana Yesu apewe sifa. Na mwisho inaleta nini? Conflict. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hatuzungumzi tu conflict, lakini tunataka tuangalie ni namna gani conflict pia iko na umuhimu wake. Yes, iko na umuhimu wake. Huwa inazaa, haizai matunda ambayo ni negative peke yake, inazaanga matunda ambayo pia ni nzuri. So we think that a church is a perfect place where there is no conflict. No, there are disagreements. Kuna quarrels even ndani ya kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna quarrels na kuna fights maybe for leadership, na pia kuna conflict za doctrine. Tunaelewa some of us tulikuwa pale, mwingine anasema hapana, pastor anastahili akae huko chini, mwingine anasema anastahili akuwe huko juu. Amen. Ay, wakati tunanunua vitambaa, tununue za yellow, sina ya black kidogo na nini, huyu anasema. Wakati tunajaribu kufunga hapa, I think we witness some of the conflict. Mwingine anasema weka yellow juu, mwingine anasema weka blue juu. Ukimaliza hiyo weke ingine hivi. Huyu sasa kila mmoja anataka, that's already what? A conflict. Tukakuja kuweka madhabahu hapa, tunataka za hivi, za blue. I'm just taking it. I want us to understand. Lakini ninapofundisha tufurahie because we are understanding what conflict is. Bwana Yesu apewe sifa. Sifundishi hapa tukasirikiane. Tunafundisha ili tupate kuelewa. Bwana Yesu apewe sifa. And that is the reality. Praise be to God. Amen. Hata inaweza fika kwa nyumba baba amependa kikombe fulani, wewe umletee na ile kikombe imesunya hivi. Anaweza kupigia makelele mpaka useme, yaani ni hii kikombe tu ama ulikuwa na mambo mengine? Ni hiyo hiyo tu. Bwana Yesu apewe sifa. Halo? Wazee wako hapa, si ndio? Kuna bakuli yenye mtu amezoea. Amen. Ama mtu amenunua karobo yake mchana, alafu ameenda kazini, akirudi jioni sasa anasema leo nilikuwa nimenunua kanyama. Ikifika jioni mama akasema paka alikula nyama, nikaamua kununua mchicha. Hebu niambie kutaenda aje? Kutaenda aje hapo? Praise be to God. That's already a conflict. Praise be to God. Mahali popote, mahali kuna watu na kuna mahali uamuzi unafanywa, kuna conflict. The worst of it all ni mahali kuna kwaya. Unajua katika kwaya tunajaribu kuharmonize, kila mmoja aingie kwa system. Vaa uniform imefanana na huyu, huyu anapenda yellow, huyu anapenda black, huyu anapenda green, huyu. Yaani kuleta hao watu na kuwakanyagisha kwa laini moja hivi ni conflict tayari. Bwana Yesu apewe sifa. Ukikuja kwa nyimbo, mahali nyimbo zinachaguliwa, tunataka hii wimbo. Leo hii hawa wapendwa wameimba hapa, lakini ningepea mtu testimony waseme kitambo muamue mkakubaliana mkaimbe hiyo wimbo, mlisumbuana kiasi gani? Bwana Yesu anatoa sadaka, huyu atoi, huyu anakuja kuchelewa, huyu anakuja mapema, huyu.
It's all over. Praise be God. But that is not the problem. We are heading to somewhere ili mahali tupate kuelewa. Kama ni hivyo, tunaweza jimudu namna gani? Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Yes. So most new denominations as well are formed out of what? Some kind of church conflict. Sasa hapa ndio tunajua tunaanza kuona matokeo ya nini? Ya conflict. Conflict haina ubaya peke yake, inazaa. Si kweli? Wangekaa hapo wangepigana, ila wangemalizana. Si ni kweli? Lakini mwisho out of that conflict ndio Abraham akaenda kwake tena akafanya nini? Akabarikiwa. Praise be God. Na some of us tuko hapa, maybe ile kitu ambayo imetuleta hapa na kuweza kuexplore na kuweza kubarikiwa hapa, basi ni conflict.